Ni utani wa enzi na enzi.
Na enzi.
Sasa ni jambo la kawaida mtani anapokuwa amepata mafanikio kuja kumtambia mtani wake. Ni jambo la kawaida kabisa. Lakini kinachotakiwa pale ni kukubali kwamba kuna sehemu tumekosea, tujipange, turekebishe na sisi tulipe kisasi. Hiyo ni jambo la kawaida kwenye ni haki.
Kumbe kisasi huwa kipo.
Kwa mfano Yanga ilichukua mara 5 mfululizo. Sio leo. 68 bingwa Yanga. Bingwa wa kwanza wa nchi hii tunaanza kuhesabu 65. Kama kuna watu wananisikiliza wanisikie vizuri. Ubingwa wa kwanza Yanga amechukua hii ni mara 32. Tunahesabu kuanzia 1965. Na Simba amechukua mara 23, tunahesabu kuanzia 1965. 65 ligi ya kwanza, bingwa ni Sunderland ambayo ni Simba sasa hivi. 66 bingwa ni Sunderland ambaye ni Simba sasa hivi, mara mbili mfululizo.
Mara mbili mfululizo.
67 bingwa Cosmopolitan, na ndiyo klabu ya kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Wakati huo hajaitwa ligi ya mabingwa Afrika, ni kutafuta klabu bingwa ya Afrika. Timu ya kwanza sio Simba wala sio Yanga, ni Cosmopolitan. Baadaye 68 bingwa Yanga, 69 bingwa Yanga, 70 bingwa Yanga, 72 bingwa Yanga, na fujo kubwa, wakapigana sana pale uwanja wa Taifa.
Si ndio ile wewe ukakimbia?
Sasa unasubiri fujo uumie. Kwa hiyo mara 5 Yanga akachukua. 73 akachukua Simba. 74 akachukua Yanga Nyamagana. Mara ya kwanza ligi inachezwa nje ya Dar es Salaam, ikachezwa Nyamagana.
Ile ambayo watu walipasuka ile.
Akapasuka Simba goli 2-1 mpaka dakika 86 Simba anaongoza goli 1-0 la Adam Sabu Gadimiola. 86 anarudisha Gibson Sembuli. Dakika za nyongeza ule mpira ulichezwa 120. Sunday Manara kompyuta kaweka goli la pili. Simba tukaondoka.
Mkapigwa.
Kwa hiyo Simba nao wakachukua mara 5.
Sawa.
76 Simba bingwa. 77 Simba bingwa, kamfunga Yanga goli 6-0. 78 Simba bingwa, 79 Simba bingwa, 80 Simba bingwa. Mara 5 akalipiza.
Kwa hiyo Yanga amerudia rekodi yake. Simba hajapata nafasi ya kuirudia rekodi hiyo.
Amerudia rekodi yake. Ya kuirudia rekodi yake.
Juzi Yanga ametoka kupigwa faini ya milioni 100.
Ndio.
Milioni 100.
100.
Lakini pia vile vile rais wa klabu ambaye ni Engineer Hersi Said na CEO Andrew Mtine wameitwa kamati ya maadili.
Ndio.
Wameitwa kamati ya maadili kufafanua na kuleta ufafanuzi au kutoa maelezo kwa kina kwa nini mara ya pili tukio ambalo linafanana na lile la dabi ya Kariakoo linajirudia kwenye mechi ya mwisho dhidi ya JKT kwenda kuvalia nje ya jengo jingine ambalo ni nje ya uwanja.
Ya maadili. Ndio.
Kwa hiyo wameitwa kwenye kamati ya maadili. Hii ndio maana ya Max Nzengeli kusema kwamba nje ya uwanja tumewachia nyie
Unajua kuna ndio maana nimepale hukunielewa kwamba anasema game changer ni kwamba mimi naamini mpira unachezwa ndani na nje ya uwanja, lakini kwa mtu wa kawaida, na hata Simba niliwahi kusema hiyo kauli, mtu mmoja ambaye hajui mpira lakini ni prominent.
na nje.
Prominence inaweza kuja kwa mambo mengi, sio lazima uwe unajua mpira.
Ndio.
Akasema vitu ambavyo sikuvielewa, lakini ni mpira unachezwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja, huwezi kukwepa, na wala sio uchawi,
Na nje ya uwanja. Si kama hivyo Yanga ameenda kuvalia nje ya uwanja.
wala sio hivyo.
Ni nini sasa?
Hivyo ni vitu vya kishirikina, kwa sababu walikuja hapa wale waliowatoa kwenye ligi ya mabingwa Afrika, Yanga ni nani? Wale Waarabu.
Farabati au nani?
Walienda kuvalia nje ya uwanja, lakini Yanga walitolewa. Hizi ni imani ambazo potofu hazipo kwenye mpira, hazikusaidii kokote.
Sawa. Turudi kwenye pointi hiyo.
Ninakuuliza wewe, wale Waarabu waliowatoa Yanga hawakuvalia uwanja wa Taifa kwa Mkapa?
Walivalia kwenye uwanja.
Kwa nini sasa
Sio kwa Mkapa, walivalia nani Amani.
Si ndio walicheza Amani, yani walivalia ndani ya uwanja.
Ndio.
Na Yanga ni kwao Amani, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Si ndio uwanja wa nyumbani? Wao wanaitwa Guantanamo.
Ndio.
Yanga waliendelea Waarabu.
Walicheza vizuri, Yanga wakabaki, wale wakaendelea.
Sasa kumbe. Kwa hiyo umenielewa sasa.
Wale wamebaki.
Yanga si ndio wamebaki wale wakaendelea mbele.
Na wakafika mpaka fainali.
Na wale Yanga wako wapi? Nyumbani kwao. Wale ndio waliochagua. Na wanauita wapi?
Guantanamo.
Guantanamo. Kwa hiyo sisi tufike mahala tuache bla bla.
Sawa, turudi kwenye hiyo pointi sasa. Kwa kauli ya Max Nzengeli nje ya uwanja na hiki ambacho Yanga
Yuko sahihi. Nje ya uwanja wao hawawahusu wachezaji. Wao wanaingia kwenye field wanapambana. Sasa nje ya uwanja inategemea mtu ana maana gani.
Lakini nje ya uwanja kuna ushirikina pia.
Ushirikina ni sehemu ya maisha ya Mwafrika. Na binadamu kwa ujumla.
Tamaduni.
Tamaduni. Hata nje ya Afrika wanafanya ushirikina. Kwa hiyo inategemea wewe una maana nje ya uwanja una maana gani.
Kwa huenda hata wale FAR Rabat walivyokuja kucheza na Yanga walifanya ushirikina.
Anasema hivi, nimekuuliza swali. Wao si walivalia ndani ya uwanja wa Mkapa? Yaani Amani? Kwa sasa Yanga waliwatoa.
Hakuwatoa.
Siku ya Simba si wamevalia nje ya uwanja?
Ndio.
Kwa nini ili kama nje ya uwanja kuna faida kwenye nyumba ya mtu, wasiende pale Amani wakatoka nje ya uwanja? Kuna kitongoji kinaitwa Amani. Kuna majumba mengi ya wanayanga. Wakavalia kule wakaja kumfunga Mwarabu. Brothers, hebu tufike mahala tu na mazingira yapi?
Sasa labda kuna mazingira ambayo lakini Kaduguda, tutoke hapo sasa. Faini ya milioni 100 ambayo umetozwa Yanga na viongozi wao kuitwa maadili inaweza ikawa inasaidia kitu.
Yani yes. Inasaidia kuliko kuacha. Inasaidia kuliko mtoto anapo, kwa mfano mtoto wako nyumbani amefanya kosa, halafu unamwacha tu unambembeleza baba, asante, uendelea na hivi na huo moyo, yani unamhamasisha kwenda kufanya tena.
Kufanya tena.
Lakini ukimchukua fimbo kadogo kulingana na umri wake ukamtandika, hili jambo ni baya, at least kwanza hata kama atarudia, lakini umeonyesha wajibu wa mzazi.
Kesho.
Yes. Kwa hiyo walio waadhibu Yanga milioni 100 na kuwaita maadili, wameonyesha wanasimamia wajibu wa klabu ya mpira kufuata sheria na kanuni za mpira.
Lakini Kaduguda, kwenye hili la kuvalia nje huwa inalalamikiwa kwamba vyumbani huwa kuna harufu ambazo sio sahihi. Tulijadili pala hapa Jumamosi vizuri sana. Tulijadili sana Jumamosi hapa vizuri kwamba wanalalamikia madawa na nini yanapuliziwa na vitu gani.
Brother, kabla ya mechi kuna watu wanafanya usafi na kuna watu wanakagua kama uwanja uko vizuri, pichi na kila kitu. Hivi ni visingizio vya watu. Mimi nimeongoza klabu moja kubwa katika nchi hii, Simba Sports Club. Sijayaona hayo mambo wanasema, na wala sijawahi kuvalia nje ya uwanja na bingwa wa Afrika anapasuka kwa Mkapa.
Kwamba wewe kwenye wakati unaongoza hiyo masuala ya kupuliziwa dawa kulikuwa hakuna.
Sasa si unakabiliana nayo? Kwa nini ukavalie nje ya eneo la tukio? Sasa haimaanishi ushirikina?
Unamaanisha.
Ni kwamba Yanga wananosha na kishirikina. Sasa tutoke huko.
Sawa.
Nasema hivi, hayo mambo mimi nimeongoza mpira sikuyaona na mnayakabilia. Kuna jinsi
Kwa haya sasa hivi ni mapya.
asio mapya, yameshatokea, tunayasikia na kuyaona.
Kwa wewe ukuweko ya practice.
Mimi kupractice siwezi kupractice kwa sababu mpira una maarifa mengi. Nimekupa mfano, nimekaa Canada kwa ajili ya mpira, nakusanya knowledge. Nimekaa Kuala Lumpur kwa ajili ya mpira. Nimekaa Athens kule Olympia ulikozaliwa Olympic kwa ajili ya mpira. Sasa huwezi kuwa na maarifa kama mimi mtu wa kawaida kawaida.
Sawa. Hiyo ni ripoti ambayo inahusu wananchi Young Africa na kile ambacho kilitokea weekend hii na tukakigusa kidogo. Kaduguda tumejaribu kumgusia na yeye kufahamu kwamba Yanga alipewa pigwa faini ya milioni 100, lakini kamati ya maadili imewaita. Kamati ya maadili ni ya moto, maana mtu akisikia bwana umeitwa maadili anachanganyikiwa kweli kweli.
Hapana, ni wajibu. Yaani lazima unapoupeleka mpira kwenye ulimwengu mwingine ambao sio wa mpira, lazima uwekwe sawa. Haya mambo yangekuwa yanatusaidia, rais asingesema waende wabunge, wangeenda hawa wale vijana tukapata kombe la Afrika.
Wangeenda
Hawa wanaovalia nje.
Kwani kombe la Afrika sisi tulitaki?
Tunalitaka.
Kwa nini wapelekwe wabunge na watu wa kuvalia nje wanaweza wakalileta wapo?
Basi tutoke huko. Lakini baada ya Max Nzengeli kuzungumza, Ali Kamwe ni afisa bali wa klabu ya Young Africa, yeye pia alipata nafasi kuzungumza pale, lakini pia moja kwa moja alimpigia simu Pacome Zouzoua ambaye pia anaendelea kuuguza majeraha yake hospitali, na hapa tusikilize kile ambacho Ally Kamwe alikifanya kwa uzuri zaidi baada ya kurudi pale Jangwani na paredi lao la ubingwa.
Pili ambaye ametupambania msimu huu, lakini kwa bahati mbaya mchezo wa mwisho wa ligi akapata jeraha baya, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na nguvu kubwa ya viongozi ambao wameweka kwenye timu yetu, akaenda kutibiwa, operation yake imeenda vizuri na sasa hivi yuko tayari kutusalimia, ashiriki na sisi kwenye paredi hili. Piga makofi kwa Pacome Zouzoua! Pacome! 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 Yao ndio wanakwenda kumpigia Pacome na tusalimia hapa kidogo. Yes. Tutulie, Pacome atusalimie.
Faut dire quelque chose, non? Ils vont entendre. Faut les saluer un peu, non? Faut dire encore.
Wananchi,
Encore, encore, encore.
Yanga bingwa! Yanga bingwa! I miss you, I miss you, I miss you.
Twende na hii. Pacome! Pacome! Pacome!
Ni shangwe la mashabiki wa Young Africa wakimfariji kwa shangwe na kumshangilia nyota wao Pacome Zouzoua ambaye mechi ya mwisho dhidi ya JKT Tanzania alipata madhira ya kuumia vibaya katika mchezo huo ambao mpaka sasa utamweka nje kwa chini ya uangalizi wa madaktari kwa wiki 6, mwezi mmoja na wiki 2 chini ya uangalizi wa madaktari. Alafu baada ya hapo ripoti nyingine itatoka kwa kile ambacho kimeendelea kufanyika katika himaya yake. Hii kama mchezaji inamfariji.
Ya ina sana. Ina motivate, inampa faraja kwamba pamoja nimeupata ajali nikiwa naitumikia klabu yangu, lakini bado nafsi yangu wako nayo, japo mimi mwenyewe mwili wangu physically sipo.
Wananimiss.
Wananimiss.
Lakini yeye pia amesema pale ninawamiss
Na yeye anawamiss. Na sherehe kama yes, na sherehe kama hizi angekuwa yuko mzima ingependeza sana, kwa sababu kwa mtu yoyote ambaye ni mwanamichezo fair play ni kitu muhimu sana.
Wanamisiana maana yake. Kabisa, kabisa.
Na ndio maana shirikisho la soka la Afrika na la dunia FIFA na CAF wanasisitiza fair play.
Play fair, be positive.
Yes, yes, be positive.
Sawa, tunapewa nguvu na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Leo ni siku ya Jumatatu, kesho Jumanne hakuna ibada Ngome Yesu Kristo. Hili ni wazi nikwambie, lakini ibada itakuwa live nyumbani kwako. Televisheni yako hiyo hiyo itakuwa ni sehemu ya kupokea baraka zako kupitia madhabahu nyumbani kwako siku ya kesho. Lakini pia vile vile tunamkesha siku ya Ijumaa, tunamkesha wa kufungua milango, mkesha wa kukutanisha na malaika saba, kuondoa yale matatizo ambayo yamekuwa yanaleta shida kwenye maisha yako. Ni Kimara Temboni, Ngome Yesu Kristo, kwa mwonaji kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Kaduguda, kesho hatuna ibada, ila madhabahu nyumbani kwako itakuhusu.
Ndio. Yeah.
Yaani kesho ukae na Mama Sefu nyumbani, mfuatilie ibada live.
Unajua mimi na kitu kimoja. Mimi na katika watu nao waheshimu kwenye maisha yangu ni kuhani, mwonaji na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Na kuna madhabahu nyumbani kwako huwa siikosi.
Kuna meza ya makuhani. Mara nyingi siikosi kama niko nyumbani.
Kama huku nyumbani.
Na mara nyingi kwa umri wangu, kama hakuna kitu, labda niko chuo kikuu kule kufuatilia kumalizia vitu vyangu vya masomo, nitakuwa nyumbani nimepumzika, naangalia TV, vitu mbalimbali, hasa wakati wa World Cup.
Vitu vyako. Umetulia zako nyumbani, staftai, kahawa kidogo, korosho.
Yaani tangawizi lazima iwepo, pilipili manga na mchaichai naweka kwenye chai, ndio starehe yangu.
Sawa bana, hii ni ripoti ambayo unaipata kutokea madhabahu Yesu Kristo Kimara Temboni. Leo ni siku ya Jumatatu, kesho hakuna ibada. Yaani kesho usije kwenye ibada kwa sababu kesho ni Sabasaba.
Ndio.
Kwa hiyo kesho hakuna ibada, kwa hiyo ibada itakuwa live. Nikisema kesho hakuna ibada maana yake hakuna ibada ngomeni.
Nimemsikia baba akitangaza
Ile itakuwa madhabahu nyumbani kwako.
nyumbani kwako.
Maana nikisema hakuna ibada unasema Peter Flash amesema hakuna ibada. Ibada ipo, ila itakuwa live kwenye TV na platform mbalimbali, kwenye radio.
Na kama huna TV fuatilia kwenye redio.
Kwenye redio. Na kama hauna redio na TV, si una simu? YouTube iko live.
Ndio.
Nenda pale YouTube andika Fresh Spring Fellowship utaipata.
Yeye aweke MB za kutosha.
Weka tu data ya kutosha. GB moja tu inakutosha, utafuatilia.
Hata za jero. Hata jero utakosa jamani.
Ah, jamani.
Kumtolea tu, yani umsikilize neno la Mungu kwa jero alafu unajiunga.
Jero ni 500. Yaani jamani, Kaduguda jero.
Yaani nimetumia lugha nyepesi kwa ya kimjini, jero.
Ili uelewe. Jamani, jero tu kesho.
Au buku.
Buku. Usikose. Sasa Kaduguda, hem simama. Simama.
Wataka nitote?
Uko vizuri? Uko fit? Uko fit? Sasa.